Magharibi zimefungwa kutokana na msururu wa visa vya ujambazi katika eneo hilo. Hatua hii inajiri siku moja tu baada ya waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i kuzuru eneo la Laikipia Kaskazini na kuagiza wachungaji mifugo kuondoka kwenye mbuga za kibinafsi.
Na ngahota naniĩ gũkorwo.
Kufikia jana, zaidi ya makazi 20 katika vijiji ya Wangwashi na Bondeni katika wadi ya Olmoran inayopakana na mbuga ya kibinafsi ya Laikipia Nature yalikuwa yameshambuliwa na idadi isiyojulikana ya mifugo kuibwa.
Wakaaji wa Wangwashe kutoka Ijumaa wamekuwa na shida ya wizi kila siku. Naomba serikali na ninaomba Bwana Matiang'i kwa sababu alitupatia siku 14 na atatuongezea, atatupatia NPR. Ajue kuna Laikipia West na kuna Laikipia North pahali tulikuwa, na kama itawezekana akipunguza hizo siku, tafadhali naomba tena wakuje hapa.
Wakazi wanasema mashambulizi ya majambazi na wizi wa mifugo vimekithiri katika sehemu hiyo.
Kijiji ya Wangwashe tuko na miaka mingi sana tukiwa na shida ya wafugaji wenye wanakuja kushuga na wanatuibia mali zetu. Sasa usiku walikuja usiku wa saa 6 na walikuja na mabuduki na walisuguka boma zetu.
Wanafunzi 2,000 wamelazimika kuacha masomo kutokana na kuzorota kwa hali ya usalama.
Hapa kwa hii shule hakuna usalama, na ndio wazazi wakakuja wakachukua wazazi watoto wao wakaenda na wao nyumbani mpaka na hawatarudi mpaka usalama kuwe na usalama kwa hii shule.
Serikali imetoa makataa ya siku 7 kwa wachungaji mifugo haramu kuondoka katika mashamba ya eneo hilo kama sehemu ya juhudi zinazoendelea za kuleta amani katika eneo hilo. Kwingineko.